Nilifanya maamuzi sio, nikishinikizwa na wivu, leo nalia na moyo.
Na huo ni mwanzo, picha bado linakuja.
Hey, shi. Wewe umelogwa nini? Chiki. Ah. Kudadeki kanauma. Eti kofi la mpenzi aliuma nini nauma. Kwa nataka mimi niache watoto niende kwake. Mshamba nini?
Nilifanya maamuzi sio, nikishinikizwa na wivu, leo nalia na moyo, ni maumivu. Namfukuza mke wangu bila kujua ipo shida kwangu.
Tỉnh lại đi. Giờ chỉ còn tao với mày.
Hii kesi imebakia mimi na wewe tu.
Xong còn
Hata
Oh.
Mume wangu,
Naam kipenzi.
karibu mezani, nimeshaandaa.
Asante kipenzi. Tangulia nakuja.
Twende bwana.
Nakuja bwana. Tangulia, nyanyuka basi.
Ah.
Wow. Ulijuaje? Wow. Ulijuaje kwamba napenda kula chakula cha design hii leo?
Ela na wewe bwana mume wangu. Nilijua tu kwa sababu na kama siku 3 hivi sijakuandalia. Kwa ndio maana leo nikafanya hima nikuandalie.
Haya bwana, sawa.
Nilifanya maamuzi sio, nikishinikizwa na
Unajua kunipatia. Okay, tuendelee. Mashallah.
Lakini naona hiki ndio nachokiweza tu.
Unamaanisha nini?
Maana kunizalia imeshindikana. Ila kuandaa mapishi kama hivi ndio kitu unachokiweza. Yaani wewe ni kula kwenda kujaza choo. Unajua natumia gharama kubwa sana kwenda kuvutiwa kile choo. Na isitoshe wewe ndio unayekijaza. Kwa sababu huna faida. Ha? Naharibu pesa zangu kugharamia kitu ambacho hakina faida na mimi. Una faida gani kwangu? Eh? Hivi ndio vitu unavyovijua. Basi kula. Kula unenepe. Kula ufaidi wewe. Maana kunizalia umeshashindwa. Nakula ati na mimi nimekaa mezani na jimwambafai, nakula na shiba. Hamna hata katoto kwamba kangekuwa kamekaa hapa mara kananisumbua, baba naomba juisi. Hamna. Nina furaha gani mimi ya kula chakula cha design hii? Yaani kwa furaha gani? Basi kunywa. Wewe sasa. Maana ndio kazi unayoiweza. Mwanamke mpuuzi kabisa. Hayo machozi yako kwangu mimi hayana faida. Yaani huna faida yoyote kwangu, wewe ni kama mzigo tu. Tena na mzigo wenyewe nimebeba mzigo wa misumari alafu na kipara. Sasa sikia. Ukimaliza kulia hapa na kula haya madude yako haya. Kinachofuatia mlango ule pale. Sikuhitaji kwangu.
Lakini mume wangu, mimi sijapenda kuwa hivi. Sio mimi. Usipende kunilaumu.
Basi nionyeshe wa kwenda kumlaumu ni nani? Nisikulaumu wewe, nikamlaumu nani?
Lakini mzee, vitu si vya kukaa chini tukazungumza.
Sina muda mchafu wa kukaa chini na kuanza kujadili kitu ambacho kinaeleweka.
Tafadhali.
Nilifanya maamuzi sio, kishinikizwa na wivu, leo nalia na moyo
Sasa ukimaliza kufanya ujinga wako hapa, mlango ule pale. Sikuhitaji nyumbani kwangu.
ni maumivu.
Nadhani tunaelewana vizuri sana.
Kuza mke wangu bila kujua ipo shida
Usitaki kunitafutia lawama. Sihitaji lawama kwa ndugu zako.
ajamani
Kiroho safi kabisa. Mlango mweupe. Siwezi kukaa na wewe, una faida kwangu. Una faida gani sasa? Ni bora hata ningefuga kuku. Ingefika Krismasi ningemla. Wewe
Tafadhali mume wangu, kaa chini tuyajenge.
nikae chini uyajenge na nani? Sasa nisikilize. Natoka hapo. Narudi. Naomba unifuate mlangoni pale. Sikuhitaji nyumbani kwangu, nimemaliza. Sina discussion kwenye hilo. Wewe mpuzi. Unajilaza? Hebu nyanyuka hapo bana. Nimesema nyanyuka. Hebu pita huku bana. Ha? Unalala yani kwa raha gani ulionayo unalala kabisa. Sasa kamata vifurushi vyako.
Naomba unisamehe mume wangu.
Nisikilize.
Kusema tena.
Hayo magoti ungeenda kupiga kanisani ukamuomba Mungu akakujalia wewe ukanizalia mimi mtoto, ningekuona wa maana sana. Lakini hayo magoti yako unajisumbua tu unipigia mimi. Nyanyuka. Nyanyuka. Haya. Safari. Ah, bwana twende bana. Mume wako ni toka bana. Tena usiniletee uchulo. Haya, nyanyuka. Nyanyuka basi.